Habari zenu ndugu zangu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya Tabibu Ramadhani. Hapa nataka niwape tofauti za pete. Hizi pete ambazo naziona hapa ambazo zina nembo ya Bikari, hizi ni pete ambazo zina nembo ya Illuminati, yani Freemason, yani unawakilisha, yani ukivaa pete hii ni sawa kwamba unamkubali devil, sawa, unamkubali devil, shetani. Kwa ndo maana ya nembo hizo. Kwa hiyo wewe kama wewe unahitaji kuweza kuambatana na shetani, basi utanunua pete hii na kuweza kuivaa. Lakini kama wewe hutaki habari za kuambatana na shetani, basi iepuke sana pete yenye nembo hiyo hapo ambayo unaiona hapo. Iepuke sana pete zenye nembo hizo. Watu ambao wanajiunga na mambo ya Freemason wanapokwenda kujiunga pale na kujaza fomu na kuweka muhuri, yani kusaini, basi wanakabidhiwa pete hizo hapo. Hawajawahi kukabidhiwa pete tofauti na hizi zenye nembo zao, ama hawajawahi kukabidhiwa saa ambazo hazina nembo zao. Sawa. Kwa hiyo wanakabidhiwa vitu ambavyo vina nembo, wanakabidhiwa koti ambalo lina nembo ya Freemason. Sawa. Kuna nembo ambazo ni hizo, alafu kuna nembo ambayo unakuta imechora tu duara, yani 0.0, yani 0, yani jicho. Kwa hiyo yote hiyo ni nembo ya Freemason. Ziepuke sana pete za namna hizi, hata kama haijafanyiwa chochote umeikuta inauzwa, usisubutu kununua ukavaa. Ukisubutu kununua ukavaa pete hizi, kitendo cha kuvaa pete hizi, kwanza utaona uchumi wako wa kimaisha unapotea kabisa, na pia utaona ndoto za ajabu ajabu, ndoto za umauti umauti, ndoto za kwenda mara watu wameenda kuzika, mara wamebeba maiti. Ndo namna ya pete hizi. Haijalishi kuwa imefanyiwa kisomo au haijafanyiwa kisomo, lakini ukishavaa pete ya nembo hizi tayari umewasapoti Freemason. Kwa hiyo unapoingia katika mambo ya masuala haya ya pete za Freemason, basi ndugu yangu, uko kwenye hatihati ya kutoa ndugu zako ama we mwenyewe kuondoka, kwa sababu kama umevaa pete hizi na wakakuona una nyota kale, basi unaweza kumchagua mtu ambaye wewe unampenda sana, wenda mama yako mzazi au baba yako mzazi ama mwanao kipenzi ama mkeo, sawa. Kwa hiyo iziepuke pete hizi. Sisi huwa tunatengeneza pete zetu, na hizi video nyingine ambazo zipo mlishaona pete zetu ambazo tunazitengeneza ni tofauti na pete hizi za nembo za Freemason, ni tofauti kabisa. Na kuna pete nyingine ambazo ndio zenye vito pia, na wataalamu huwa wanazitengenezea vibaya. Baadhi ya wataalamu wanazitengeneza vibaya kwa kuchinjia kafara. Kwa hiyo unapochinjia kafara, ina maana itakuja kukudai kafara. Mimi ni hayo tu, ukihitaji maelezo zaidi namba zangu hizo hapo. Usisahau kusubscribe, kulike.